Ulikuwa mkutano wa kuhamasisha kina mama hawa ambao awali walikuwa wakiwakeketa wasichana, lakini sasa wameacha kufanya hivyo. Kina mama hawa wanasema ni utamaduni uliopitwa na wakati. Baadhi yao wanadai hawakufahamu kuwa zoezi hilo limeharamishwa na serikali. Kulingana na Mary Lokwama, msemaji wa shirika lisilokuwa la kiserikali lililofadhili mafunzo haya, kina mama hawa wamepokea mafunzo kuhusu njia mbadala za kujikimu kimaisha.
Tukafunza wasichana, tukaona wasichana wengine wamekataa kuwacha mambo ya tohara ya wasichana, na tukaona hapo haitoshi, tukaita wakeketaji na tuko na wakeketaji 20.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya wasichana ya Ortum, Lorin Nekesa, anaomba wafadhili kuwasaidia ili waweze kukimu mahitaji ya wasichana 15 wanaosaidiwa na shule hiyo. Wasichana hao walitafuta hifadhi baada ya kutoroka makwao kuepuka kukeketwa pamoja na ndoa za mapema.
The girls are really in need because they come from homes where some parents are forcing them to get married or others are under pressure to undergo FGM. So they come to us and we rescue them, but we are still appealing to other people to be of help.
Msaidizi wa kamishna wa kaunti ndogo ya Pokot ya Kati, David Mutuku, anasema kuwa ni visa vichache vya ukeketaji vilivyoripotiwa mwaka jana.
Ukiangalia kama mwaka uliopita Disemba, hatukuwa na cases nyingi, na hiyo ni sababu tuliweza kueneza hii habari kuhusu ile sheria mpya ambapo mtu akipatikana anafanya tohara anaweza kupelekwa kotini, kufungwa na pia kutozwa faini.
Willy Lusige, QTV.